Mkubwa, heshima yako kwanza.
Salama salama.
Tuzungumze kwanza kutoka na safari, tumetoka Dar es Salaam na leo kama siku ya pili tunaenda hivi. Tuzungumzie kuhusiana na hili, labda hali ikoje kwa upande wako?
Mimi nashukuru kwamba nimeenjoy au tuna enjoy. Ndio tumefanya utalii wa ndani haswa haswa kwa kutumia treni yetu. Vile vile tunaweza tukasema kwamba tunaunga mkono yale anayofanya Mheshimiwa Rais kwa wananchi wake nao watuongoza. Kwa hiyo tukiwa tunazungumzia ufufuaji wa reli au stand gauge au kuboresha mabarabara yetu, lazima na sisi tuunge mkono wa moja kwa moja. Kwa hiyo la msingi mpaka tumefika hapa tumeenjoy sana. Mimi unajua ukiniuliza lini nimepanda treni nakumbuka nilikuwa miezi tangu na miaka 4. Naenda miaka 4 namwe. Napelekwa tu hata hizo ngazi zenyewe za kupanda umndani na kwa nabebwa. Kwa hiyo sikumbuki tena mpaka leo.
Kwa sasa hivi kama tumerudisha nyuma hivi, lakini hii imekuwa ya kisasa zaidi.
Hii ya kisasa zaidi nimeenjoy na mwenyewe unaona hata mazingira yake tofauti na zamani. Zamani mtu ukimwambia treni anaona ai, treni huko alikuwa na kitu kama kibaya, lakini sasa hivi hivyo tumeondoka jana na sasa hivi tunakaribia kufika Kigoma, Mungu akipenda.
Tulikuwa tunapita njiani tunaona nyomi la watu wakimsubiri Diamond na tunaenda kuadhimisha miaka 10 huko Kigoma. Labda kwako wewe kama mtu ambaye umekuwa naye, umemlea, umemsaidia kufika hapa, hii inakupa picha gani?
Mimi ndio maana nawaambiaga watu kwamba siku zote watu na sisi kama tunawanunua watu. Sasa ile yote kuonyesha watu kwamba huyu msanii tayari kishakuwa mkubwa. Na ndio maana leo ukiingia kwenye Instagram yangu utaona kabisa naandika hashtag yangu lazima niseme huyu ni wetu sote Tanzania. Umeona? Hatuwezi kung'ang'ania kwamba Nasibu kwa sisi tu watatu, mimi Tale na Salamu au na timu yetu hivi. Kwa hiyo yule kisha kuwa wa Tanzania nzima. Ndio maana unaona maajabu kila tukienda kituo ni lazima tusimame, watu wanataka asalimie na anasalimia, tunakwenda. Kwa hiyo tayari kishaonekana yule ni msanii mkubwa. Lakini niko naomba vile serikali na sisi washabiki wa sanaa, sasa Diamond ameshavuka. Tusitake kuharibu ile karia kwamba karia yake kwa kung'ang'ania tumfananishe na nani. Sasa hivi Diamond tumfananishe labda na mlima wa Kilimanjaro. Wazungu wanatoka huko Ulaya wanakuja kuangalia mlima. Sasa ifika wakati nao wanakuja kumwangalia Diamond. Tena Diamond itaonekana kwamba kivutio kinachotembea. Ana uwezo kwenda Ufaransa, ana uwezo kwenda Uingereza. Akienda watu wasema yule Mtanzania kaja huko. Lakini kuna watu wengine nao watoke huko Ulaya waje kuangalia Nasibu yuko wapi. Kwa hiyo sasa tunaweza tukaambia au tunawashawishi serikali ule mnara tuko tunautaka Kigogo sasa. Ndio time ndio hii hapo. Uwekwe mnara, watu wapige picha. Na sengine ndio tukafanya mnara watu wanapiga picha kwa hela. Ile pesa sisi hatutohitaji, itakuwa inasaidia watoto labda yatima au watu wenye magonjwa makubwa. Ile hela inaenda, lakini tuliomba ile roundabout ya Kigogo. Sasa ndio muda huu tugewe, kwa sababu wa kutengeneza mnara wapo. Kwa hiyo msingi tutengeneze mnara, watu waje kuchangia changia movement za Nasibu, lakini ile hela iende moja kwa moja serikalini.
Maombi yenu pengine yalijibiwa?
Nadhani nyinyi vyombo mking'ang'ania ndio tutajibiwa zaidi.
Okay, sawa. Lingine umegusia kuhusiana na masuala ya kwamba asifananishwe na mtu yoyote. Na wewe umekuwa ni mtu ambaye unatumia mitandao ya kijamii. Unakutana nazo sana hizo. Nataka kujua pengine kwa kiasi gani waga zinakukata, zinakukera.
Kunikera zinanikera, kisa unajua kuna muda mwingine kuna changamoto zingine unaziona hii sio changamoto, huu upuuzi. Unaweza kwenye upuuzi. Lakini la msingi wote tuende sasa tuseme bwana hawa wameshatoka hatua hii, huyu kishatoka hatua hii. Yaani hawa wapo hatua hii, huyu yuko hatua ile kule. Naam.
Safi. Labda kingine cha mwisho cha kumalizia kwa watu wa Kigoma ambao wanasubiri wasanii wa Wasafi na baadhi ya wageni wengine.
Watu wa Kigoma sisi kuamua miaka 10 kufanya pale Kigoma, hatukufanya kwa kufikiria, yani hatukufanya kwa kukurupuka. Tulifikiria, tuliamua. Unaona? Ndio maana tukasema lazima tuwapelekee burudani kule. Na msanii tuliona kabisa kwamba tunafanya matua yetu haya, lakini hatujawahi kwenda kufanya kule festival yote hatujawahi kufanya. Kwa hiyo tumeona lazima arudishe chochote nyumbani. Na si show tu, kuna mengine yatatokeza kule tutakuwa tunafanya, mtasikia au mtayaona na nyinyi, kwa sababu mmo kwenye hii treni mtaenda kuona nini ndio tufanye, lakini tunataka tufanye alama kubwa Kigoma ya DiamondPlatnumz.
Kubwa sana sana kwa time yako.
Shukrani sana, shukrani mno, shukrani kabisa. Yu bwana.